Kama tulivyosema, naye atachukua muda mchache sana. Sasa wakiondoka, unadhania maneno mengine utapata wapi? Huyu mtu katoka Mtwara. Mtwara unapajua wewe? Utatembea mpaka uchoke. Unaweza ukafika Maka mapema kuliko Mtwara. Karibu Profesa.
Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Mahala hapa niseme mawili. La kwanza, mimi nimesoma Lamu Riadha miaka 7 pamoja na almarhumu Shehe Sungu miaka 7. Ndio mimi nataka niseme hilo tu. Haya mengine amesema na mimi nimesikia, ndio nimesikia huko, sio kusoma sio nini vitu haya. Ninachosema hapa ni kwangu, nimesikia sehemu hizi hapa, mimi ninahusika. Almarhumu Sungu Ramadhani Sungu amesoma riadha, anasoma yeye na mimi, lakini mimi nilitoka Tanzania nikaenda Mamburui kwanza Saudi Bait. Wakati huo ile Baiti pamoja na mwenye baba wao ndio akanitoa pale kunipeleka Lamu. Naona kama tukwenda. Kwa hiyo mimi sikosekani habari za Mamburui kabisa, sikosekani kwa mimi ni mwanafunzi wa Mamba Nzawi. Kwa hiyo useme hilo, ila alikusemwa mimi nilitoka Dar es Salaam ili nikasome kwa Shekhe Saidi. Sheikh Saidi alikuwa Saidi nani? Alikuwa katika redio yule Mombasa. Yule tulikuwa tunamsikia. Sasa sisi tukapata raha huko Tanzania, hapo Tanzania, kwamba mimi nikasome, nikabeba vitabu vyangu, nikaondoka, nikafika mpaka Mombasa, nikauliza kwa Mzee Saidi, nikafika pale yani hapa Bondeni. Nikamkuta yeye mwenyewe, huwa nafsu nilimkuta yeye mwenyewe. Akaniambia utoka wapi wewe? Watoka wapi wewe? Natoka Tanzania. Unasemaje? Nataka kusoma. Unaenda kusoma wapi? Kwa mzee yani Mwalimu Saidi alikuwa anaitwa hivyo. Mwalimu Saidi bin Ahmad ndio mimi. Sasa utakaa wapi? Anasema nitakaa kwako hapa hapa. Yafahamu? Basi nikakaa. Kidogo akaondoka, akaingia ndani, sio anafanya kitu gani na nini. Ikaletwa chai vikombe viwili. Ndio haya hapa ya kuyasema, msikie hayo. Mwalimu Said bin Ahmad huyo. Na mizigo yangu nimeweka barazani pale. Sanduku na vitabu vyangu. Ikaletwa chai na vikombe viwili. Mimi kwa kutaka nisifukuzwe mahala pale, nikaunga vyote viwili vile, nikatia chai. Yeye mwenyewe hajarudi bado. Nikaunga, maana najua ndio mimi nitakunywa kimoja, kimoja yeye. Nikamsubiri. Alipokuja ameniuliza, hii chai ya nani nyingine hii? Sema yako. Hamkwambia nani? No. Ikawa ni kosa kubwa, akasema sasa wewe nitakupeleka kwa Mwalimu Khitami. Kwa Sharifu Khitami. Unaona, ndio nikafukuzwa mimi. Nikafukuzwa kwa kosa la kumuungia chai bila amri.
Akamtafuta kijana akaambia mpeleke mtoto huyu kwa Sharifu Khitami Kibokoni. Kule nikamkuta mrangi mmoja anaitwa Maalimu Hasani, marehemu Hasani, amjulikana sana kwa dawa zile Nyamungu, Hasani. Sasa yeye alikuwa anasoma kwa Khitami, anaambia haya, mchukueni rafiki yenu huyo. Nani huyo sasa? Ni Khitami. Nikakaa pale wiki moja na wanafunzi wenzangu, tunalala pale, mimi sijasoma wala hajaniambia nisome chochote, tunakula tu na nini, lakini mimi nakaa na akina Hasani wale. Hasani ndio alikuwa maarufu, ndio anapendwa na ndio mwenyewe katika pale kwa Sharifu Khitami. Sasa hiyo sio hiyo, lakini haya naongea sio narefusha, ndio matayasari haya. Sasa baada ya wiki moja nilivyoona sisomi, ndio nikaenda kwa mwenyewe Mzee Khitami, nikamwambia mimi nimekuja kusoma, inakuwaje nakaa tu hapa? Mzee Khitami akampa Hasani, ambaye mpelekeni huyu kesho aende Mamburui. Ndio nikapewa na hela kabisa, nikapelekwa Mamburui, yaani nchini kwenye basi, pana basi pale unapita Malindi mpaka Mamburui, mpelekeni kwa mwenye baba. Nikawakuta wote, mwenye baba nikamkuta na Said Muhammad Al-Baydi nikamkuta Mamburui. Sasa wakaniuliza maswali yale yale, wewe unakuja huku, wakati huo ilikuwa East Africa Muslim East African Welfare Society. Wakaniuliza umepata barua ile? Nikasema ndio, nikawaonyesha pale. Sasa hapo utakaaje? Utakaa kwa nani? Nasema ndio, mambo nimepelekwa na Khitami, mimi sijui. Mwenye baba akaandika barua, anamwandikia Al-Ustadhi Muhammad Bahasani, mpelekeni huyu nani asubuhi kwenye basi aende Lamu huko, hakuna kukaa bure hapa. Unaona ilivyokwenda hapa ni nini pango au ya watu wote nyinyi wenzangu, msio mkasema mtoka Mtwara na wengine walikuwa hawajazaliwa miaka mingi 60 kule. Nikaenda mpaka Likoni Lamu kwenye boti, nikavuka nikaja. Nikija hapa juu ndio namuona mtu amevaa kanzu nyeupe na koti leupe na sigara yake mkononi. Barakashia imekaa vizuri sana, mtu huyu amepanda mzuri, ana nguvu, strong, very strong. Yes. Mimi nikasema huyu ndio kumuuliza huyu mzee. Aha, semaje? Mimi namtaka Bahasani. Akaniuliza ukimwona unamjua? Amba simjui. Haya, tutoe mzigo wako twende. Una barua hapo? Ninayo. Alete. Akasoma, achukua twende. Hakusema jambo lote, twende. Kutoka pale mpaka Mkamani na nini mpaka kufika Riadha. Riadha pale uwanjani kule kuna Said Al-Idarus, huko kuna Ramadhani Sungu hapo. Na wanafunzi wamejaa wengi. Akapiga kelele mzee yule, mchukueni mtu wenu, mpokeeni huyo. Anakwenda, mimi nikagoma kupokelewa, nikasema yule jamaa ana barua yangu yule. Sasa hiyo barua unakumpa nani? Bahasani, ndio yule Bahasani. Basi nikasoma hilo, nitaka kusema hilo kwamba hapa kwetu la pili ndio la kwanza ndio nimesalimia watu, sasa nakusalimu tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.